Kwa majina mi Ken Ochieng. Leo ninalazimishwa kuongea kidogo kuhusu kitu inaitwa radicalization. It's not my place to lecture watu kama nyinyi. What is radicalization? Unaona kama shida hii ya Shakahola ilianza na mtu anaitwa Make? Eh? Yeye alikuwa anakuja kwa wafuasi wale Melabo. Melabo ni age group 13 to 18 hapo. Anawengi. Ako na pamphlet na incitive movie ameweka katikati ya Biblia. Anakuja anamwambia leo nataka kusoma Mathayo 10. Mathayo 10. Kwa sababu anajua wewe hujui Mathayo 10 ni nini. Anakuambia Mathayo 10 inasema usikule, usikunywe maji, wewe omba mpaka Yesu anarudi. Anaambia wewe kila siku kila siku kila siku mpaka inaingia kwa akili yake. Yeye akitoka hapo anaenda kukula. Over 2 years hiyo radicalization, repeated radicalization ilifanya watu wajiue, inafanya mama asipatie mtoto hata breastfeeding. Let me link that to this pamphlet. Hizi seditious pamphlets na script authored by one Cleophas Malala. Hii mchezo kama hii anacheza ilifanyika ile vitu wenye walikuwa university maite tu huko around the days of my father, vitu ilikuwa inaitwa Mwakenya. Ni script kama hii Malala amechora, anapatia watoto wenye under 18 hawana capacity ya kudigest vitu kama hii, highly insightful thing. Wanawekwa wanaimba, hiyo inaingia kwa akili. Hiyo ni Gen Z ya 2027 and 20. Watu kama hao wakifika 18 years akiambiwa jilipue, anajilipua tu. So when such materials have been flagged, ole wako, itakuwa mbaya sana usikie mtoto yako ako na mwaka 18. Nilikuwa naona hata na hao wenye walikuja kwa barabara, a 17 year old ako na smartphone kuja, aliambiwa kuja andamana, ajui nini anaandamania, anapigwa risasi. Mzazi analia kwa nini ya 17 year old amepigwa risasi. So radicalization targets malleable and vulnerable age group ya hii 13 to 18, kama hao school children. Malala anaandikia script kama hii, eh? Sasa wewe unasherehekea hapa na serikali inakusaidia. How would you feel mtoto wako anafanya Emirates, amepata kazi kubwa huko Emirates, out of radicalization amekuwa pumped na sumu kwa akili, anawacha kazi Emirates, one of the highest paying organizations in the world. Unakuja una resign kazi, unapatia Mackenzie pesa yote ile yako ya benefits, umewacha kazi, anakupeleka msituni huko, unakufa peke yako. That is the danger the likes of Malala are exposing our students. Second, under 18, under 18. Sasa kama huwezi ona danger ya vitu kama hiyo, usilie mtoto wako akipigwa risasi. Juu sasa nasikia you are preparing them wakuje kwa street mwaka 10 na saa mtoto wa 16 years ulimnunulia smartphone. Kina Malala wanachochea huko kwa laptop, kwa smartphone, ana capacity ya kusieve hii propaganda wanapewa. So radicalization hiyo sio kitu ya kucheza nayo. Radicalization leads to coup. Radicalization ndio hii ukora unaambiwa you will march to State House. Radicalization ni unaambiwa wewe tutakupaka maji kwa kifua, risasi haitaingia. Ni kazi ya intelligence. Kwanza huu Malala should be, watu kama hao hawataki kudiliwa na soft glue. Mtu mwenye ako kwa kazi ya incitement. These are the people who should be disappearing without apologies. These are the people wakuwe charged straight na sedition. Wenye hii politics ya hate, hii hata kuna cha Osama, hata America iongeage na hii abduction. Umepelekwa Guantanamo Bay bila kupitia kwa kama hawa juu hatuna Guantanamo Bay, hawa wapatikane katikati ya Indian Ocean. We must hata wazazi tunaomba sasa, itabidi unaangalia homework yako, homework ya watoto wa ndio inakuwa ngumu.
Ukikuja unaangalia wapi hii kitabu yako ya literature iko na seditious pamphlets kama hizi za Malala. One Cleophas Malala should be dealt with with the full force of the law. For taking advantage of vulnerable kids kutumia for political agenda purposes. Na nikiona amuoni the seriousness of such matters. Eh? Nyinyi watu kama hao wanasherekea. Wewe kesho ukisikia kijana yako kama ya Muturi alipatikana mahali, Muturi angetuambia kijana yake ilikuwaje mpaka akapatikana na ndizi. Ni nini kama aliwacha mtoto yake akakuwa radicalized, karibu anajilipua, alikuwa anataka hiyo mtoto afanyiwe nini? He should be thanking the president for ordering our good organization. Watu kama hao wameshaenda kwa hiyo safe house, they should not be returning. Who sedition, hate must be dealt with firmly. Thank you guys.
Kitu kingine najaribu kuongea hapa, mimi ni mfuasi sugu ya Mheshimiwa Daktari Matiang'i. Naona hiyo. Mimi nikiwa mwanasiasa ma political scientist, tumepiga darubini zote all of the 47 counties. Tumeangalia hizo numbers zote. Kuna jamaa amesema eti Gen Z ni 10%. By the way, just want to check your statistics. Gen Z they are 30%. Ukiongeza millennials wanakuwa close to 68%. Hiyo ingine unaachia wengine. Ma-Gen Z tunawaambia mahali popote mupo, you make sure mchukue vitambulisho kama 2027 mwezi ya 8 tarehe 9 mapema na asubuhi saa 11 asubuhi, jamaa ameenda wapi? Jamaa ameenda wapi? Sababu ya kusema hiyo, tumeangalia wale majamaa yote wanataka kiti ya urais, eti ni wazuri. Tumepiga darubini hapa na pale, tumeangalia Kalonzo, kulingana na mimi nimeona tosi boga. So nimeangalia huyo jamaa Gen Z wanasema anaitwa Matiang'i, that is a performer. We want somebody mwenye understand what is CBC. We want somebody mwenye understand who move from NHIF to SHA, unafaa kuimplement namna gani? It's not a situation whereby wewe unaenda kwa hospitali fulani unaambiwa SHA inafanya, huyu akienda ingine ifanye. The policy of the government must remain, it must work. Nimeenda General Hospital somewhere in Kisii, nilikuwa nimepeleka one of our relatives kutumia kadi haifanyi, kuenda Christ Marian Hospital kadi inafanya. What is the contradiction? Because we have one government. So we want someone who understands those issues. We want somebody ambaye kama 2027 hii story ya housing levy na dismantle na do away with it immediately. Imagine security guard anapata 30,000. Unaenda unamkata 2.75% cha 1.5% housing levy. Mtu ambaye anapata mshahara ya 23,000, my friend, cannot be able to afford 200,000, the minimum amount unakuwa nayo ndio ende kuchukua hiyo nyumba, haiwezekani. Hata hii kesi ilikuwa huko mahakamani. So ukiangalia lifestyle ya wale watu, mapato yao iko chini, haiwezekani kabisa kupata hizo manyumba. Kwa nini unikate pesa yangu? So mwisho, of all the 47 counties, as of 2022 we have 22 million 100 and something registered voters. On Kenya ni 6.5 million votes. Ukambani ni 2.3 million votes. Kisii ni 1.4 million votes Kenya mzima. Ngoja hiyo yote inakuja 10.2 million. Wale watu tuko nyuma ya Matiang'i, wale watu tuko nyuma ya Kalonzo, wale watu tuko nyuma ya Riggy G, wale watu tuko nyuma ya Babu Owino, wale watu tuko nyuma ya akina Omtatah, wale watu tuko nyuma ya this governor George Natembeya. Wacha nikwambie ukweli, come 2027 it is William Ruto against Matiang'i, and we are going to make sure come 2027 mapema na asubuhi, my friend, over 87%. Ya mwisho, mheshimiwa anatoka huko ndio, na akikuja atakuwa anaongea kama simba. Akikuja hapa tumemwambia, mimi nikiwa chief advisor, kitu ya kwanza aende kwa mzee ongea na baba. Akishaongea na baba, tumeshatengeneza kura zingine hapo. So Matiang'i is going to win with over 87%, my friend. So wale mnasema 10 bila break, you are dreaming, my friends. With those few remarks, thank you so much.